LIVERPOOL WANNASTRUGGLE KUZIBA PENGO LA MO Salah, huku Mo Salah ashikiki, untouchable wa moto vibaya mno, anafunga magoli mawili peke yake ambayo inaipa ushindi Trabzonspor ya Uturuki. Huku aise, Mo Salah magoli yamefungwa with IQ performance phenomenal magical. Ah, huyu jamani hatari bro. Huku LIVERPOOL WANNASTRUGGLE vibaya mno, wakina Ngumoha, nitawezaje kucover nafasi yake? Nitawezaje kuimiliki namba yake bro? Nifanye nilikuwa nafanya Mo Salah. Aise, ni ngumu bro. Wana struggle, wanatoka draw. Tena draw yenyewe bahati mbaya, bahati nasibu yani. Yaani kama vile walikuwa wanabahatisha yani. Da, kwa kweli LIVERPOOL inabidi mwanangu mfanye namna. Mfanye namna mpate mtu sahihi ambaye atakayeziba ili pengo la Mo Salah. Imekuwa ni ngumu sana. Of course ni game ya kwanza ya msimu, lakini bado, yani bado unaona kabisa LIVERPOOL bado. Yani draw ni bahati kwao. Ah, sijui wafanye nini. Yani kocha kuna namna inabidi ufanye pale mbele. Hii timu alijaribu Arne Slot. Arne Slot aliharibu hii timu. Yaani Mo Salah angeendelea kuwepo hadi leo, mimi naamini. Unajua Mo Salah ndo LIVERPOOL mwenyewe. Ukiongelea LIVERPOOL huwezi kukosa kumuongelea Mo Salah. Mo Salah kafanya makubwa sana pale LIVERPOOL. Msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wake mbovu katika misimu yake yote ashaikuwa LIVERPOOL pale. Na amefanya hivyo kwa sababu ya Arne Slot. Arne Slot ndo kasababisha mchizi aperform vibaya kwenye msimu uliopita. Mimi siamini Mo Salah ana kiwango kibaya. Mo Salah ana kiwango kikubwa sana. Mbona kwenye World Cup kaperform vizuri? Kwa nini kwenye club alikuwa anashindwa perform vizuri? Kwa sababu ya Arne Slot. Na msingemuondoa Arne Slot, hii timu ingekuwa sasa hivi sijui kama yani ingekuwa katika hali mbaya sana. Yaani ni bora mlivyomuondoa. Sasa mnaanza kutengeneza timu sasa. Kupata mbadala wa Salah, hiyo ndio kazi nyingine sasa. Mtu ambaye atakayebeba hii timu, atakayebeba hii LIVERPOOL kupata ushindi kule mbele kwenye attacking, ndio shughuli iliyokuwepo sasa hivi pale LIVERPOOL. Maana kule mbele hakuna namna, hakuna namna kule. Hamna namna yoyote kule. Ekitike yenyewe yuko injured. Sijui itakuwaje. Let us wait.